Ikawaje?
Nilipofika pale nilitulia kwanza, sikumuona. Nikaona ngoja nimtumie message uko wapi. Wakati naandika ile message inataka nisendi, nashangaa mtu nyuma yangu ghafla, ni sikustuka.
Ghafla
Kwa sababu nilijua labda kwa sababu nilikuwa naandika message ile, nikaona sio kesi, labda kaja bila kumuona, ni ghafla ghafla.
alikuwa anatembea nyuma nyuma.
Alikuwa anatembea nyuma nyuma, ndo mawazo yangu alivyokuwa. Sawa, alipofika pale kwa nikamwambia mbona usiku wote wewe unakuja kuniita hapa maeneo haya inakuwaje? Hasa masharti gani au rafiki yangu ndo mapenzi ndio ile. Tunajua tena. Akasema hamna, kawaida tu. Nikamwambia okay sawa. Hapa kwenye hapa nimeondoka nyumbani usiku. Afu sijawaga wacha nini? Na wakijua nimetoka usiku wataniuliza nimetoka wapi. Hebu niambie masharti ya haraka haraka. Na usiku unaenda wapi? Kusema kweli hakunijibu. Aliniambia tu bwana mimi kuna sehemu naenda, basi nimetumwa. Sawa. Baada ya hapo akaniambia bwana mimi na masharti yangu mawili. Nikamwambia na kusikiliza, ongea. Cha kwanza, siku nikijua na mwanamke nikufanye nini? Nichukulia masiala. Nikasema tuachane basi. Yaani ukijua labda mimi na mwanamke mwingine niache. Akakataa, akasema hapana, hilo sio jibu langu. Nikasema sasa unataka jibu gani? Akasema jibu swali na jibu ambalo mimi nitalipenda. Nikafikiria, nikasema sina jibu zaidi ya hilo. Nikamwambia nijibie wewe.
Wewe kuachana leo ndio adhabu kubwa sana.
Kusema kweli sio adhabu, ila sasa niliamua tu kumwambia hivyo kutokana nilikuwa sina jibu lingine la kumwambia hivyo. Nilimwambia tu nijibie wewe basi. Alichoniambia bwana, niambia siku nikijua una mwanamke mwingine nitamua yeye au wewe.
Yaani akuue wewe au amuue huyo mwanamke.
Yeah. Nilicheka kidogo, nilitabasamu. Nikajua labda ni mapenzi, labda anaweza kana wivu. Kwa hiyo sikufikiria mbali kabisa. Na mimi nilimuuliza, je, na mimi nikijua na mtu mwingine zaidi yangu mimi itakuwaje? Akasema nimfanye na nini nitavyofikiria mimi, yani nitavyotaka mimi. Kusema kweli yani sikuwa na mawazo ya kufikiria mbali. Kwa nini ameniambia kwamba je, yani nikiwa na mwanamke mwingine ataniua mimi au yeye? Baada ya pale kusema kweli tuliagana. Tulivyoagana nilimwambia naomba unikumbatie, alinikumbatia. Kusema kweli alivyonikumbatia alikuwa baridi kama mara ya kwanza, siku ya kwanza namkumbatia.
Baridi kabisa.
Baridi yani. Sasa sikushtuka sana, nikasema labda kwa sababu ni usiku, labda na baridi unaopiga ndio shida ni inamsumbua. Nikasema anyway, sijamuuliza chochote.
Na haukumuuliza chochote.
Baada ya pale nikamwambia basi poa, baadaye tutasomana au nitakutumia message. Baada ya pale mimi nikaondoka. Unaona? Basi tuliondoka, kusema kweli tuliondoka wote maeneo yale. Mimi nikafika nyumbani kwetu nikalala, naye sijajua alienda sehemu gani. Siku zilienda. Siku zilienda.
Mkiwa bado mnawasiliana.
Na tukiwa bado tunawasiliana. Nilimwambia kwamba mimi inabidi niende nikamalize muhula wa mwisho masomo
Ambapo ilikuwa ni likizo ukiwa form 3 unaingia form 4.
ya form 4 ya ilikuwa likizo yani. Basi baada ya hapo aliniambia sawa. Kusema kweli sasa mapenzi yalinoga. Yalinoga sana
Ukiwa sasa huko shuleni.
nikiwa nipo shuleni.
Yalinoga vipi?
Yaani kusema kweli wakati kabla sijafika shuleni nilimwambia kwamba mimi siwezi kutumia simu kwa kipindi hiki hapa kwa sababu nakuwa busy na masomo. Unaona bwana. Alisema haiwezekani, alikataa. Akasema nafikiri mimi nitaishije bila kuwasiliana na wewe. Nikaona anyway siwe kesi.
Na kweli Mwanaisha alikolea sasa na yeye.
Sasa alikuwa ashanipenda, inawezekana yeye yani. Kusema kweli sasa ikabidi sasa nilikuwa na simu kubwa smart. Ile simu kubwa nikabidi sasa niipeleke kwa rafiki yangu pale pale baada ya kutoka Dar na kwenda Moshi ambapo ndo shuleni. Maana nilikuwa nasoma Faraja Seminal, ndio shule yangu nilikuwa nasoma. Nilipopeleka ile simu, kusema kweli nilichukua simu ndogo. Unaona? Ili mradi tuwe tunawasiliana.
Kwa sababu gani sasa simu yako ile kubwa ukaiamua uweke kwa rafiki yako, ukachukua simu ndogo ili kuweza kuwasiliana naye? Kwa sababu gani sasa?
Kwa sababu ni hivi, ile simu kubwa, maana sisi tulikuwa turuhusiwi kutumia simu shuleni.
La shuleni.
Endapo ile simu kubwa ni walimu wangeiona, wangeichukua, ingekuwa ni hasara kwangu. Unaona?
Kwa ukatumia trick fulani.
Kwa hiyo nikatumia akili fulani hivi, kwa sababu hata ile simu ndogo akichukua, sintawaza tu nimenunua 20,000, 15,000, ila ndo hasina hasara sana, tofauti na simu ambayo nimenunua 350,000.
Hauna hasara sana.
Ni hasara kubwa sana. Kwa hiyo nikawaza hivyo. Basi nikawa nimechukua ile simu ndogo nikawa natumia. Nikawa na chati naye, nikawa na chati naye. Si unajua. Muda mwingine basi sometimes naweza nikachati naye, muda mwingine ananiambia vipi mama mtu fresh hivi na hivi. Nataka muda mwingine ananiambia unafanya nini muda huu? Na muda mwingine ananiambia bana mimi najisomea hapa. Nije tusome wote. Njoo. Basi akishaongea neno tu, basi unaona kama nywele zinakuwa zinasisimka, ni zinasisimka kabisa. Yaani zinasisimka, ni hali ya hewa inabadilika, ni unaona kama ni kama kuna kitu kinataka kikuingilia ni.
Lakini hakuna kitu unachokiona.
Sina kitu nachokiona.
Na hukushtuka wala hakukuwa na,
Nilikuwa yani sikustuka.
kwa sababu ulikuwa hauoni kitu chochote.
Nilikuwa sioni kitu chochote na nilikuwa siwazi. Na nilikuwa nawaza labda wengine kama hivi mashuleni, maana mashuleni kuna vitu vya ajabu, labda vitu vya ajabu tu vinapita basi. Na ndio kwa mawazo yangu. Ila nilikuwa sifikiri kama ni mtu huyo na nini Mwanaisha atakuja anakuwa hivyo. Siku zilivyokuwa zinaenda basi tulikuwa tunaidiana tutaoana, tutafanya nini vingi sana.
Bado uko shule hapo.
Bado nipo shule.
Performance yako ilikuwa vipi sasa darasani baada ya yeye unakuwa unachati naye sana yeye muda mwingi sana? Performance yako ilikuwa vipi? Ilishuka, ilikuwa ya kawaida au ilikuwa iko juu kwa sababu yake yeye au vitu gani kilikuwa?
Yaani kusema kweli, kabla sijampata Mwanaisha nilivyokuwa na Ziza, form 3 nilikuwa naongoza, nilikuwa kichwa. Nilikuwa tena na darasa zuri A. Lakini baada ya kumpata Mwanaisha, kusema kweli akili yote ilichanganyikiwa, yaani ilivurugwa yani. Yaani muda wote nilikuwa namwaza, muda wote akili yangu mimi namwaza yeye.
Unawaza mapenzi tu.
Naanza mapenzi.
Ukajisahau.
Nikajisahau sana ni. Mwisho wa siku naona kama nikawa nashuka sasa daraja, nashuka, nashuka. Sasa wazo hilo mimi nilikuwa sina, mimi naona kawaida. Kabisa kawaida ni. Unaona? Yaani hali ilikuwa kawaida sana, wale watu wa kuwaza kwamba bwana mimi nashuka daraja ilikuwa sina. Unaona? Basi siku zilisonga. Sasa kuna siku moja nikamchokoza, nikamwambia bwana nahitaji siku moja unipe tunda lako, yani hata penzi lako, je, mimi ni mwanaume na kuwa naweza kuwa na hisia hivi na hivi. Sasa siwezi kufanya kitu hicho kwa mwanamke mwingine wakati wewe ndio mwanamke wangu ambaye mimi nimekuchagua.
Kwa kipindi chote hicho nataka kuniambia hamkuwahi kukutana kimwili?
Hapana. Na sije kumzungumzia, ni kwa nini sije kumgusia hilo neno kwamba ya kuchati tu.
Mapenzi yenu yalikuwa ya kuchati tu.
Basi. Ya kuchati na kupigiana simu. Basi. Sasa nilivyokuwa namgusia kuhusu hiyo mada, basi akawa ananiambia, oh, maliza shule, ukimaliza shule basi utakuwa free, si hivi na hivi, yani mambo mengi. Unaona? Basi na mimi nikaona sio kesi. Kwa sababu kesha niambia nimalize shule, sawa. Nikamwambia sawa mama mtu, nimekuelewa, lakini moyoni nasema kwani anafanyia hivyo? Kwa nini? Yaani akisema hivyo basi nakuwa nanungunika. Afu mwishoni na wewe akakaa nafikiria, nasema bwana nimepata mwanamke, mwanamke ana msimamo sana. Muda mwingine mpaka naambia marafiki zangu kuna mwanamke nimempata ana msimamo. Anaambia mpaka nimalize shule ndo labda tufanye mapenzi tu six nini. Unaona? Yaani tofauti na wanawake wa sasa hivi yani. Kwa hiyo nikawa najivunia kwamba nimepata.
Mwanamke ambaye sio rahisi.
Sio rahisi yani kumuingilia ya.
Kwa hiyo ukawa unahisi uko peke yako kabisa.
Niko peke yangu yani, niko peke yangu kabisa, nikaona kabisa ni kama dunia nimeiona mimi yani, mwanamke nimepata.
Ndio.
Naona bwana. Siku zikaenda sana. Ilikuwa kama ikafika mwezi wa, nakumbuka wa sita. Mwezi wa sita. Kabla ya hapo kwanza nikaa tena namgusia, nikamgusia, nikamgusia, akaa anagoma. Miezi ilikate, likate, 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 mwezi wa sita tena ndo nikamwambia bwana, mimi nimeshindwa kuvumilia. Tunajua tena tunavolia sasa kwenye message yani. Mimi naumia, si hivi na hivi, siwezi kuvumilia mwingine itakuwaje, si hivi na hivi. Sasa jinsi ninavyolia sasa, yeye ananiambia kama una uwezo jaribu, afu uone kitacho kukuta.
Yaani kama una uwezo wa kuchepuka basi jaribu alafu uone.
Ya kuchepuka. Basi muda mwingine kwa mfano nikimwaza hivi, sio kama nilikuwa namuogopa, ni kwamba nilikuwa namfikiria labda kivile, hamna. Sometimes nikisema la, Sasa nikimfanya kama nikichukua mwanamke mwingine nikichepuka hivi na hivi, nitakuwa sijamtendea haki. Naona nikatokea na nimempenda kusema kweli moyoni.
Ukawa kweli una subira.
Na subira. Hata yani baada ya hapo sasa ni hata Aziza mwenyewe nikawa nimemsahau kabisa.
Umempotezea.
Na nimempotezea kabisa.
Hakuwa anakutafuta yeye.
Alikuwa ananitafuta. Muda mwingine akinitafuta basi naambia mama mtu ni masomo, niko busy, si unajua muda wangu wa mwisho, naomba niache nikimaliza shule tutafutana. Basi mtoto watu anakuwa analizika kabisa. Anakuwa na kusema unasikia tu.
Lakini Aziza yeye alikuwa yuko tayari kwa kila kitu, hata kama ukimwambia bwana nataka vitu fulani, Aziza yeye alikuwa hana hiyo, hana iana.
Yaani Aziza kusema kweli alikuwa anahiana mtoto watu.
Ila sasa huyu
Huyu mwana Aisha niliyompata ndio ilikuwa shida. Yaani inawezekana nahisi kuna vitu alinyekea ambavyo kwamba vya kumsahau hata yule mwanamke au na kumchukia au kupoteza hamu yote kwa na mwanamke yote.
na kumchukia.
Maana niko hata shuleni kule niko hata sifikiri kwa na mwanamke yote katika shule yetu. Maana sisi tuko shule yetu kwa sababu ni mchanganyiko. Sikuwa sikufikiri kabisa. Hivyo fika mwezi wa 6 kusema kweli nilimgusia tena nikamwambia mama, hapo unaponiona hapa hali yangu ishakuwa mbaya.
Taabani.
Taabani. Naona niko hoi, nifikirie basi lini nitapata tunda lako nilionje na mimi nilizike, nione uzuri wako. Uzuri wa nini wa nyumba sio nje ni ndani. Unaona? Sasa nikawa nikimwambia basi anasema sawa sawa.
Unamwaga mashairi mzee.
Anawaga mashairi. Unaona? Basi akanipa tu moyo basi maliza shule, maliza shule, maliza shule, maliza shule, maliza shule, maliza shule. Kusema kweli nikawa navumilia. Nivumilia kusema kweli. Nilivumilia. Mpaka nakumbuka nakuja mara mwisho nakuja kufanya mtihani ule wa mwisho kabisa ndio imefika mwezi wa 9. Yaani mwezi wa 9 ndio imefika. Ndio najiandaa na mtihani, nikawa naona kama siku haziendi. Pia siku hazisogei. Yaani sometimes nikalala hivi usiku naona kama ni masaa nenda taratibu yani. Natamani hata ule mwezi ukate haraka nifike mwezi wa 10 tarehe za kwanza tufanye mtihani na nirudi nyumbani.
Ndio.
Unaona? Hatimaye Mungu asaidia, siku zilifika
Za kumaliza sasa shule.
za kumaliza shule. Tufanya pepa. Tulianza Jumatatu, Jumanne. Ile Ijumaa sasa ndio siku ya mwisho wa kumaliza pepa. Nikaona kama nachelewa na kurudi Dar. Ikabidi nimpigie mama simu. Mama, mimi ndo namalizia mtihani leo. Naomba nitumie hela jioni, asubuhi nianze safari. Bi mkubwa alistuka. Akasema mbona wenzako wanakata wiki, wanajiandaa, wanajipanga ndo wanarudi nyumbani, wewe inakuwaje ghafla ghafla unataka kurudi? Yaani umemaliza mtihani leo, unamaliza mtihani leo unataka kurudi kesho, inakuwaje? Kusema kweli nilimdanganya. Nikamwambia mama, bwana maisha huko mimi nishachoka kula makande kila siku mama, unaona inabidi nije kukaa na wewe ni furahi mama. Unaona? Bi mkubwa basi aliniambia sawa, lakini sitakutumia hela leo, nitakutumia Jumatatu.
Hiyo siku ilikuwa Ijumaa.
Nilikasirika. Ilikuwa Ijumaa, Jumatatu.
Akasema atatuma hela Jumatatu.
Unaona? Nilikasirika sana. Nilikata simu hapo hapo. Akapiga simu, nikakata tena. Akapiga mara tatu nikapokea. Nikamwambia unasemaje mama? Sio ushaniambia unatuma Jumatatu, basi acha, nitavumilia. Basi baada ya hapo ndivyo mimi kafika mida kama saa 2 hivi. Saa 2 ya usiku. Maana nilikuwa nimeongea naye mida kama saa 11 hivi. Naona baada ya kumaliza pepa tukawa tumetulia saa, tumeshaoga, tumependeza, si unajua tena hapo hamna tena kujisomea nini, tushapiga pamba zetu.
Mshakuwa raia sasa.
Tulishakuwa raia ni bado tu kuondoka mabwenini tu mabodi. Nikamcheki mama mtu, nikamwambia niambie mama mtu. Nikamwambia fresh, mzima uko mzima. Naona leo kimya sana. Nikamwambia hapana, sio kimya. Wewe ndo kimya. Nikamwambia hapana. Tu amesema tu mtihani ule ndo nilivyomaliza nikaona nitulize akili kwanza, maana mtihani ule ulikuwa mgumu. Nikaona nitulize kwanza akili. Akaniambia, vipi sasa unarudi lini? Naona mtihani umemaliza. Nikamwambia nitarudi Jumanne, nitakuwa nimefika huko. Akasema sawa, mimi mwenyewe nakusubiria kwa hamu. Nikamwambia sawa. Ilipofika Jumatatu ndio siku ya kutuma hela. Kusema kweli saa 12 shampigia mama simu. Mama niambie kama yule utume niambie, kama unatuma niambie. Muda huo naona baba kama ananichelewesha.
Ikabidi nimpigie rafiki yangu mmoja anaitwa Jimmy simu. Nikamwambia Jimmy, kuna shida kidogo naomba unisaidie. Akaniambia shida gani my friend? Nikamwambia bwana, nimemwambia mama nitumie nauli, mama yupo kazini. Kwa kama utaweza, kama una 30,000 au 40 nirushie. Ila nikifika Dar nitakurudishia. Kusema kweli Jimmy aliniambia kwa sasa ana hela.
Ukazidi kuchanganyikiwa.
Kazidi kuchanganyikiwa.
Unamkosa Mwanaisha, unachelewa kabisa.
Yaani kusema kweli nilikuwa sikai sehemu moja nitulie.
Spidi hiyo ni kwa sababu uliahidiwa kwamba ukimaliza tu shule utazawadiwa hilo tunda ambalo wewe umeahidiwa.
Hilo tunda ya nimeahidiwa. Yaani ndio sababu nilikuwa nahangaika ni kama kuku aliyokosa sehemu ya kutagia. Yaani kwa sieleweki pa kukaa ni wapi. Kusema kweli baada ya Jimmy kunyima hiyo hela nilikasirika, nilizima hadi simu. Nililala sana, nikawa nawaza nawaza nawaza, hatimaye usingizi ulinipitia. Unaona? Baada ya kunipitia usingizi nililala, nikaja kushtuka mida kama saa 5. Nikawasha ile simu. Nilivyowasha ile simu mama akanipigia simu. Akaanza kunitukana, mpumbavu wewe, nakupigia simu upokee simu kwa nini? Nikamwambia simu ilizima chaji, sikutaka kumwambia mambo mengi. Ah, sawa basi jiandae, kesho unaanza safari nitakutumia hela mida kama saa 8. Mawazo yangu nikawaza, nikamwambia mama vipi? Baada nitumie hela sasa hivi mimi nianze safari, anambia saa 8 nakuaje? Nikamuuliza tena saa 8, akaambia yeye nitakutumia hela saa 8 kesho uanze safari. Niliwaza sana nikasema haraka haraka haina baraka. Nikawa mvumilivu sasa. Ilipofika kweli ile saa 8, saa 8:30 ikaingia hela Tigo Pesa message. Nikajua labda Tigo tu wasumbufu. Sasa unajua Tigo wanakuwa wanatuma message zao za ajabu ajabu. Za ambazo hazieleweki. Nilivyoona hivi nikaona Tigo. Kuangalia Tigo Pesa umepokea shilingi 70,000. Nikaona nikafurahi, nikamwambia mama asante. Pale pale muda huo nikamtumia message. Mama, hatimaye kesho nitaingia Dar es Salaam.
Ajiandae kabisa.
Ajiandae. Akasema kweli unaenda Ngaya? Nikamwambia kweli, ila nitaingia usiku sana. Akasema hata usiku basi mimi nitakuwait. Sasa siku ile kuwait sasa unajua tena ni kwa mfano maneno tu tunaambiana si wapenzi. Baada ya pale kusema kweli nikamtumia message, nikamwambia mama, hatimaye siku zimefika. Maana nilikuwa na hamu ya tunda yake yani. Alinijibu sawa basi mimi nitakusubiri.
Akusubiri kituoni.
Nikafikiria masiala. Na sikuwaza kwamba atakuja kunisubiria labda kituoni, hapana. Asubuhi na mapema nikachukua gari. Sikutaka hata kuani si eti niende leo nikakate tiketi kwamba kesho ndo nianze safari. Hapana. Madamu hela iko mfukoni, humo humo kwenye daladala, keshi mara nitatoa hela, safari ianze. Safari ilianza kusema kweli asubuhi ile saa 12 mpaka inakuja kufika saa 4 nipo Ubungo.
Usiku.
Usiku nipo Ubungo. Nilipofika pale nilimpigia mama simu, nikamwambia lo, niko Ubungo. Aliniambia wewe unatakaje, uje kupokelewa au unafika mwenyewe? Nilimwambia sina mizigo mikubwa ya kwamba uje kunipokea, nitafika. Unaona? Baada ya pale kusema kweli nilitembea, nitoka mle ndani Ubungo mle, nikatembea mpaka Riverside. Unaona? Ilikuwa usiku. Muda huo ni saa ni unaona usiku ule muda yaani unakuwa leo unaogopa saa 5, je, kama hujazoea kutembea sehemu za watu unakuwa unaogopa. Sasa kwa bwana, hapa naweza nika yaani hata sometimes alivyokuwa ananitumia message umefika wapi? Yaani unaogopa hata kutoa simu, naweza nikapolo hapa, naweza nikafanya, unajua. Nilipofika stendi pale, kusema kweli sikukaa, nilichukua gari. Nilichukua gari mpaka Buguruni. Maana magari ya Temeke kulikuwa hamna. Nikachukua gari mpaka Buguruni. Nilipofika Buguruni pale nikashuka. Nilivyoshuka kusema kweli nilikuwa na kiu cha ajabu. Nikaenda mpaka dukani. Nikanunua maji. Wakati nimesimama pale dukani, alinipigia simu Mwanaisha. Akaniulizaje, umefika wapi? Mbona hujiulishi? Nilimwambia kwa sasa Nipo Buguruni. Najiandaa hapa kuchukua gari nielekee home. Akaniambiaje, kwa nini mbona nilikwambia nakuja kukupokea Ubungo, kwa nini hujaniambia kama uko Ubungo nije kukupokea? Nikamwambia haina shida. Kwa sababu sina mizigo mingi kwamba utakuja kunisaidia, hapana. Kwa hiyo naomba upumzike au tuchat kama una kazi au kama unataka kulala, naomba tuchat mpaka nifike nyumbani. Alinijibu bwana sitaki, nimekasirika. Nilimbembeleza, basi naomba unisamehe kama nimekosea, kama hujani kwa kutokuambia kama njoo nipokee. Muda huo nilipomaliza kunywa yale maji nichukua gari, nienda mpaka stendi, maana duka lilikuwa mbele kidogo, nirudi nyuma, nikachukua gari mpaka kituoni. Nikapanda gari, nikashuka Temeke. Nikatembea. Nikafika mbele kidogo, nikachukua bodaboda ya kunipeleka nyumbani kwetu ambapo ni Yombo. Kusema kweli nilifika salama. Nilikuta ndugu zangu wamelala. Sikuweza kuwasumbua, nilala mpaka asubuhi. Kulivyokucha niliwasalimia ndugu zangu, tukaanza kupiga stori za hapa na pale za masomo na za huku Dar es Salaam, wakoje ndugu na jamaa wazima. Kusema kweli alinijibu wote ni wazima. Baada ya hapo nilishika simu yangu nikamcheki Mwanaisha.
Kuulizia sasa tunda lako.
Yeah. Alinijibu, nilimtumia message mambo, alijibu poa. Uko poa? Niko poa. Mambo mengine fresh. Hasira zako za jana zimeisha? Akasema kawaida. Ya jana ya jana, leo leo. Nilifurahi kusikia hivyo. Baada ya hapo nikamwambia, he, niambie unawaza nini sasa hivi? Aliniambia kitu. Aliniuliza, hivi nikwambie kitu utanisikiliza? Nikamwambia nitakusikiliza, hebu niambie. Unajua mimi napenda sana kwenda beach.
Yeye huyo.
Yeye akawa ananiambia hivyo, napenda sana kwenda beach. Nikamwambia beach eh. Nikasema kwa hiyo unataka tufanyaje sasa? Niliuliza swali, nikamwambia kwa hiyo unatakaje? Alinijibu nataka Alhamisi unipeleke beach, nataka tukatembee. Siku sita. Nilimwambia kama umeamua hivyo, poa.
Yaani umtoe out.
Mtoe out. Unaona? Niliwaza, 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 kusema kweli kwa muda hela nilikuwa sina. Lakini kesho yake Jumanne nilimwambia mama aniazime 25,000. Maana hiyo ingenitosha.
Mm.
Mama aliniambia yeye 25,000 hana, ila ataniazima 15,000. Hivyo fika hiyo Alhamisi akanipa 15,000. Nikaona 15,000 kwa mwanamke mwenye matumizi yake afu na mtoto alivyokuwa mzuri ni ndogo sana.
Bi Mwanaisha.
Ni Mwanaisha. Nikaona hapana. Nikamwendea sister. Nikamwambia sister, niazime 10,000. Sister alisita sita sana. Ila nilimwambia sister niazime 10,000 nitakurudishia Jumamosi. Alivyosikia nitamrudishia Jumamosi, basi hapo akawa na moyo wa kunipa 10,000.
Atakupatia sasa.
Yeah. Unaona? Kusema kweli na mimi mfukoni ni kwa sema kusema kweli nilikuwa kama na buku hivi. Kwa jumla ikawa kama 26,000. Unaona? Ukijumlisha na ile 10,000, 15,000 alinipa mama na 10,000 alinipa dada, ukijumlisha na 1,000 yangu ikakaa kama 26,000.
6.
Unaona? Nikamcheki nikamwambia sasa jiandae basi na mimi najiandaa hapa tutoke. Unaona? Kwa hiyo nikamwambia kwa hiyo tunakutana wapi? Akaniambia tunakutana stendi Tandika. Nikamwambia sawa.
Yeye alikwambia anaishi wapi?
Kusema kweli, yani katika mazingira ya hapo na pale, kusema kweli sio kumuuliza sehemu yote anaoishi. Ila mimi nilikuwa najua anaishi Temeke.
Kwa sababu ulikuwa unakutana naye Temeke.
Na nakutana naye pande ya Temeke.
Yeye kwenu unapajua, lakini wewe kwao haupajui.
Kwao sipajui. Maana mara nyingi sana nilikuwa naona pale Yombo ukipandisha kidogo pale kwetu chini, ukipandisha kidogo ndo unakutana na uwanja wa soko nne. Kwa hiyo nikajua kabisa pande zile zile ndo anatokea.
Kwa nini sasa hukuhoji au ulijiaminisha tu moja kwa moja?
Yaani nijiaminisha. Si unajua bwana. Yaani wazo la kumuuliza bwana, si bwana Mwanaisha kwenu wapi? Alikuwa yani sikuwa nalo yani.
Unaona?
Sawa sawa.
Ehe. Baada ya kufika hiyo Alhamisi basi tukamwambia basi tukutane, nikamuuliza tunakutana wapi, akaniambia tukutane Tandika stendi. Nikamwambia sawa. Kusema kweli nilioga, nikatupia mtoto wa watu, piga jinsi langu, nikapiga raba, nikapiga na mzula wangu, unaona? Nikapiga na kibegi changu, nikaa na mimi nionekane kwamba na mtoto mkali. Unajua bwana, ukiwa unatembea na mtoto mzuri na mimi lazima uvimbe. Unaona bwana? Ehe.
Ukawa umependeza sana.
Nikawa nimependeza sana ni.
Ukawa bisho.
Bisho, ya.
Lakini wakati huo sasa Mwanaisha aliniambia yeye kila akija na akikutana na wewe amevaa magauni marefu hivi na hivi.
Ngoja sasa.
Hakufikiria kuvaa hata kanzu.
Hapana. Kutokana mimi dini yangu ilikuwa ni Mkristo.
Ah, okay.
Sikufikiria kuvaa kanzu. Unaona? Sasa nilifika pale nilimtumia message, umekaa sehemu gani? Hakujibu. Nikamtumia tena nyingine, uko sehemu gani?
Mm.
Kusema kweli aliniambia, alinitumia message, geuka nyuma utaniona. Sikuwa na haraka kugeuka haraka haraka ile kwamba ni ile, nitulia kwanza.
Ndio.
Unaona? Nikamwambia poa. Nikatulia kama abiria yani anayesubiri gari la kupanda ambaye ana mtu yani ambaye amsubirie mtu yani.
Mm.
Nikatulia zangu pale.
Ndio.
Nilivyogeuka upande wa pili kulikuwa na kituo cha polisi.
Mm.
Unaona? Nilimkuta mtoto amevaa gauni refu la maua maua linameremeta, kajifunga na mtandio rangi ya orange.
Rangi gani?
Naona bwana. Yaani ukiona mtoto bwana unaweza kusema mtoto wa Kisomalia. Kusema ukweli.
Amependeza sana.
Amependeza, nilijivunia kuwa naye. Bali mara mwingine nikasema jamani, siku yaani mtu akiniibia tutauana. Yaani muone kwa nawaza hivi. Yaani unajua ukitembea kuna mtoto ambao unajua kuna mwanamke ambaye unatembea naye, moyo mwenyewe unafurahi yani. Ndio kama Mwanaisha. Kusema kweli nilivyokuwa natembea naye, nilivyokuwa namuona, nilikuwa najihisi nimepata bomba la mwanamke. Na mzuri sana.
Mwanamke mzuri sana.
Unaona?
Ukahisi umeokota dodo chini ya mnazi.
Bwana nikaona kama nini? Tuseme kwamba unajua unaweza ukatembea ukokota hela ni ukadhania hela imetokea wapi. Nikajikuta ni bwana yule kama mwanamke nikawa nimemuokota kama zali yani.
Mm.
Unaona bwana?
Ndio.
Nilivyogeuka nyuma nilimuona. Nikamuita ni kutumia ishara ya vidole. Unaona? Alikuja aka. Alipofika pale tulipanda gari. Tulienda bichi ya Koko. Unaona? Sikutaka twende bichi yote ile. Nilimwambia tu mimi nataka twende Koko, ndo bichi yangu mimi naipenda. Akaniambia si mimi nataka twende si wapi Kawe, Msasani, si Mikocheni. Nikamwambia mimi nataka twende Koko.
Coco Beach.
Maana pale kuna upepo mzuri umetulia, tukikaa tukirelax basi maisha naye yanaenda.
Ulichagua Coco kwa sababu ulikuwa unajua mfukoni una shilingi 26,000 tu.
Sasa uweze ukachagua sehemu yenye starehe wakati hela una, kwa sababu mimi kipato changu nilikuwa naisha jua kabisa. Naona bwana, hata utumie vipi pale Koko uweze kama 26,000. Hata kama kama 26,000 basi itabakia mfukoni 3,000 4,000.
Nauli lazima itakuwepo.
Itakuwepo. Unaona? Na ila vocha tena utampa, akili ya vocha utampa tabuku. Kusema kweli Mwanaisha kupinga.
Mm.
Tulipanda gari mpaka Macho, tukashuka. Tulichukua bajaji. Bajaji mpaka Koko. Kusema kweli tulipiga yani, tulipofika pale tulikuta upepo mzuri yani. Akaniambia hii ndio sehemu ya kutulia. Nikamwambia simekwambia Koko mimi nawapendaga, kuna upepo mzuri. Na mwenyewe akalizika.
Mm.
Kusema kweli tulikaa tulikaa tulikaa, masaa kaenda masaa kaenda, kafika mida kama saa 7 hivi mchana.
7 mchana. Mm.
Aliniambia anajisikia njaa. Na mimi nikasema kama mwanamke basi atakuwa kweli anajisikia njaa. Nikamwambia poa basi. Pale kuna juisi, unaona? Kuna chips wanapika na naje nikakuchukulia chips na juisi. Akaambia hapana, sipendelei. Akaambia sasa unapendelea nini? Akaambia napendelea juisi. Basi nikamwambia twende ukachukue juisi ya embe ile 3,000. Unaona?
Mm.
Akaambia mimi sitaki, mimi nasipendelei juisi hiyo. Nikamwambia sasa unapenda juisi gani? Akaambia pale Macho pale kuna sehemu wanauza juisi ya miwa. Naomba twende tukachukue kama hutojali. Unajua tena ukiwa na mpenzi wewe chochote anachoongea na kunakubali tu yani.
Unakubali akitakacho binti.
Huwezi kukataa. Yaani atakaa choo nakubali, unakuwa kama unachezeshwa na remote yani, huwezi kukataa.
Mm.
Basi sawa. Nikainuka Na mimi nilivyokuwa na sifa za kutembea na mtoto mzuri, nikamshika mkono, tukatembea mbele kidogo tukakutana na bajaji. Tukaipiga mkono, tukapanda hadi Macho. Kufika Macho akaniambiaje, juisi ya mwele pale kanichukulie. Nikamwambia kwa nini tusiende tukanywe pale pale? Aligoma. Akasema kanichukulie. Mimi kuna sehemu nataka niende. Akasema wapi? Nikamuuliza wapi? Akaniambia mimi naenda. Akanijibu kwamba utajuaje kama naenda msalani? Kwa sababu alinijibu hivyo basi sikuwa na wazo lolote. Basi mimi mtoto watu nikafika pale kwenye nanili kwenye juisi ya manani ya miwa, nikamwambia nipimie juisi. Akanipimia juisi ya buku. Unaona? Hivyo nipimia juisi ya buku nilitulia kama dakika 5 hajafika. Nilijiuliza ukaenda wapi muda wote dakika 5 mbona nyingi? Kusema kweli sikuwa na wazo lolote. Mbele kidogo namuona natupa macho mbele, namuona anatokea kwenye duka la vipodozi. Nilimuuliza mule umeenda kuchukua nini? Aliniambia kuna kitu nilienda kuchukua ambacho kwa kitu nani nikikisikia harufu yake basi nakuaga nalizika moyoni mwangu anashiba. Kusema anashiba ni.
Anashiba. Anashibaje wakati ile ni duka la vipodozi, haviuzi vyakula?
Asa kusema kweli alivyoniambia mimi kuna kitu ambacho nikikisikia na kuaga na nalizika au nashiba moyoni mwangu, niliguna tu. Nikasema
Anashiba kwa kula au anashiba kwa sababu ya kuridhika?
yani kusema kweli mimi sikujua yani amemaanisha nini. Sikufuatilia sana ila tu niliguna. Nikasema anyewe wanawake bwana mna matatizo sana. Nilimwambia tu hiyo. Akasema sasa matatizo gani? Naye alicheka. Unaona? Kwa alivyocheka kama akaa kama amenipoteza fulani. Basi nikamwambia juisi hapa kunywa. Unaona? Akaniambiaje tukifika baharini pale koko pale basi hapo tulikuwa tunarudi. Nitakunywa. Nikasema sio kesi. Tukatembea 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 sasa unajua tena anaweza akatembea akakimbia mbele kidogo. Unajua tena mapenzi sasa ile yamenoga yamenogile. Nikamwambia bwana mimi mwenyewe hapa nishachoka. Sema naomba tunachelewa, naomba tuchukue bajaji ili tuwahi. Ukanywe juisi, naona kama unajisikia njaa sana. Akasema kama umeamua hivyo poa. Kusema kwa tuchukua bajaji pale, kulikuwa bajaji kilipita pale. Kwa kilikuwa na mtu kama mmoja, nikakipiga mkono tukapanda. Baada ya kufika pale sasa tulikuwa tumekaa mwanzoni, tulitulia chini kama dakika 10 hivi. Nikamwambiaje sasa juisi hapa naomba unywe umalize. Baada hapo mambo mengine endelee. Kusema kweli aliniambia sawa nakunywa. Kilichonishangaza baada ya kuanza kunywa juisi